Hatimaye bana Aaliyah akajileta kwenye 18 za Watanzania. Wengi wanasema kumbe Aaliyah bana naye ni moja kati ya wale wanaosema baba kapenda kifua na wala sio hiyo shepu. Kuna jamaa kwenye jumbe yeye anasema da, hivyo vipaja ila Diamond Platnumz unatuchanganya bro. Sema mbongo kumwelewa ni kazi sana. Sometimes pia wabongo hawa hawa wamekuwa wakisema kwamba hakunaga piskari kama Aaliyah hapa Bongo, ila leo Aaliyah bana kajichanganya. Miuno yenyewe kaipiga hapa. Watu wanasema uchaga ni mwingi kuliko hatari kabisa. Hebu niachane na hizo mambo bana, nikurudishe kwenye jambo vile ambavyo Aaliyah ameamua kutuacha leo. Kupitia Instagram ya Aaliyah watu wanasema hivi ndivyo unavyofurahi baada ya kusikia nyumbani kwa Zuchu bomba la maji limevunjika. Eti ni baada ya Zuchu kuvunjiwa bomba nyumbani kwake la maji, kwa sababu jana nafikiri pia nilikusogezea story kwamba Zuchu bana amepatwa na huo mkasa. Nyumbani kwake pale bomba la maji lilikuwa limevunjwa na maji yakawa yamejaa sebreni ya kushanto kutosha kabisa. So huyu mdau anasema hivi ndivyo unavyofurahi baada ya bomba la maji nyumbani kwa Zuchu kuvunjwa. Basi wasikilize baadhi ya Watanzania kwenye hili jambo, alafu mimi naitwa kwenda saa itakuwa inapendeza kinoma noma, kwa sababu ni vizuri pia kama sitazungumza sana ila wabongo wakaongea sana. Jaliwa Mbindi anasema kwani kucheza hadi uachane mdomo, we mtoto una shida gani? Winnie anasema wamecheza vizuri wote. Harrison anasema iti hivyo vikali. Okay. Sasa kama pilipili mbuzi da bongo bana, ukimpa nafasi ya kudropisha matusi utaenjoy. Baby Platnumz anasema tumekumisi Aaliyah Embrudi redioni. Sumash anasema hivyo vipaja da, we Diamond una shida gani? Mbona kina Fantana? Noma Sumashi anasema okay, sawa bana. Na fly kama unawasikiliza Watanzania zako kile ambacho wanakizungumza. By the way, wewe pia unaweza kuwa mmoja kati ya wao kwa kuniandikia kile unachokimiliki sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, itakuwa inapendeza kinoma noma au vipi? Gwantiro huyu jamaa ndo kasema baada ya bomba la maji kwa Zuchu kupasuka, nyinyi sasa ni kukata mbuto tu. Anasema uno kama uno limegoma kabisa, sijui Diamond Platnumz ana shida gani? Aaliyah, ni nini kinakufanya usirudi kwenye TV na radio? Dori White anasema baby, mbona hujamalizia kugeuka jamani? Mimi nasubiri ugeuke nione hiyo pasi. Diamond inaonekana pia pasi ni ugonjwa wake. Gathiro anasema baada ya bomba la maji kwa Zuchu kupasuka. Okay, jamaa amekazia sana bomba bana. Okay, sawa bana. Baadhi tu ya Watanzania hivyo ndivyo walivyozungumza. Wish pia ungewasikiliza wengine. Suma Acha anasema hivyo vipaja geuka, mbona unakataa kutuonyesha hiyo flat screen huko nyuma? Wewe si ulisema hii account ni fake, mbona unaendelea kuposti vituko vyako? Du, we dada pole sana. Anasema huko nyuma ni kama pilipili mbuzi, yani unaboa. Wamecheza vizuri wote ila hali ya du, sijui hata Simba kakupendea nini. Du, nyinyi tena. Leo nakutana na Mtanzania nauliza eti Simba kakupendea nini? Kweli dunia wanasema dunia ya shujaa bwana, walimwengu. Hivyo bana, so Aaliyah bana ameshare na sisi hiyo video ikiwa ni mwendelezo wa majibizano yao wao wawili, mimi naita hivyo, kati yake pamoja na Zuchu, ambapo kila linapotokea janga kwa upande wa Zuchu utaona Aaliyah akifurahia. Juzi nilikusogezea majibizano ambayo waliyafanya kupitia nyimbo tofauti, zote zilikuwa ni nyimbo za taarabu. Nyimbo ya kwanza, kumrazi, nyimbo ya kwanza ni Zuchu ambapo alianza na nyimbo ambayo ilikuwa na vichambo ndani yake, lakini baadaye pia mrembo Aaliyah alikuja pia na taarabu yake nyingine. So sasa hivi wanachokifanya ni kunyoshana tu. Unajua kuna vitu vingine viko wazi, hataki kupoteza muda kabisa. Maybe hatuaminiani. Unafikiri kwa nini siku hizi Aaliyah hata kwenye akaunti yake huwezi kuona amepost wimbo wote wa Zuchu wala cover wala kitu chochote? Na moja kati ya sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye kuondoka WCB ni pamoja pia na kushindwa Wasafi, ni pamoja na kushindwa kuripoti habari za mapenzi ya Diamond Platnumz na Zuchu vile ambavyo yanakuwa yanakwenda na yapo moto. Uwe kuweza kweli. Kuna muda kazi unaiona ya moto kwa sababu hizi hizi ambazo watu husema kila siku. Punguzeni kudeti na mabosi wenu, kazi mtakuja kuziona msumari wa moto. Ndio hii kitu ambayo inamtokea Beautiful Aaliyah bana, kwa kuwa anapitia changamoto nyingi sana. Mwanamume wake ndo huyo tena, Bossy Baby, ameamua kumuingiza kwenye 18 za kina Zuhura huko. Siku hizi bana Aaliyah yupo zake tu, ametulizana. I don't know kitu gani ambacho kinaendelea, ila mwanzo Lokole alitudanganya bwana, eti Aaliyah akaenda kumuuguza mamko yake, sijui mama yake wapi, sijui Arusha, da ilikizo.
Jamaa, hii ni Hot Chamber, twende sawa, dakika 3 mimi narudi, tuendelee kupiga story pamoja.